Karibu tena kwenye Tush Media Show, leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, na hapa leo niko na mgeni, na mgeni mwenyewe hana mfuko, na mfuko mwenyewe umebeba vitu na vitu utaweza kuziona. Na huyu mgeni nataka atuambie majina yake, pahali anasomea na labda kwa mwaka wangapi, kama ana furaha kutuambia kwa mwaka wangapi, na atuambie anafanya kazi gani kwa sasa na hizi vitu anazo huwa anazifanyia nini. Haya, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Francis Kariuki, lakini watu wengi wananitambua kama Focus.
Haya, unafanya kazi gani huku? Una kazi ama bado ni mwanafunzi?
Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya mwaka wa pili.
Haya, kuna vitu zingine hapo umenionyesha labda unazifanya, umefunzwa ama ni ulifanya kujifunza tu?
Hivi vitu mwenyewe ni kama tu talanta ama tu hobby, kitu cha kufanya kupisha wakati ama kujifurahisha tu.
Na vitu saba ambazo mimi pia sijui majina zake, lakini mwenye hizi vitu ataweza kutuambia majina zake na jinsi huwa anazitatua na kuzifanya. Haya, hii basi inaitwa nini?
Hii inaitwa the Parin's Cube, ni ya ka pyramid. Si complex vile, lakini ina moves chache kuliko hizo zingine.
Haya, kama ulivyosikia hii inaitwa Parin's Cube na kuna hii ingine yenye inakaa kama gurudumu hivi. Mimi nikiangalia naona kama taya, lakini mwenyewe ataweza kutuambia. Na hii inaitwa nini basi?
Inaitwa the Barrel Cube, ni ya ka cylinder. Hii ni kati ya cubes zenye nimezipata, ni kati ya zenye ni ngumu, lakini ina moves pia nyingi kuliko zingine.
Haya, ushasikia hata mimi jina yenyewe basi nishasahau, sitakwambia manake yeye mwenyewe alikuwa ashakwambia. Haya, kuna ingine ya tatu hapa yenyewe ina rangi za pendeza, kuna yellow, kuna blue, kuna red na zinatoshana hivyo basi. Na tunaweza kuambia hii inaitwa nini?
Inaitwa the Penrose Cube. Kati ya hizi cube zote zangu, hii ndio ngumu kabisa, maana ina colors tatu, ina center pieces mbili zenye zinafanana rangi.
Haya, hii inaitwa Penrose Cube. Hii ni Penrose Cube na tunaenda ya nne yenye kidogo ina rangi ya orange, kuna yellow, green, blue na white. Haya, basi ataweza kutuambia. Hapa ni color tu najua, hakuna kitu kingine. Haya, tuambie.
Hii nayo ni inaitwa 2x2 Rubik's Cube. Hii ni rahisi, ni the most easiest kati ya zote, maana moves zake ni kama wafanya moves kama tano ishamalizika.
Haya. Hii inaitwa 2x2 basi, ushaelewa. Hii ingine kama ninavyoangalia atatuambia, lakini mimi mwenyewe nikiangalia ni kama 3x3 manake ina tatu tatu na hii ingine ilikuwa na mbili mbili. Kwa hivyo ni utaweza kutuambia hii nayo inaitwa nini hii?
Hii ndio the most common, the 3x3 Rubik's Cube. Watu wengi wanaijua, wanaifahamu, kuisolve ni rahisi. Na hii the 3x3 Rubik's Cube.
Haya, hii inaitwa 3x3 Rubik's. Hapa tuna ingine na kama nilivyokuambia inakaa kama 3x3 lakini kidogo ya changanya, manake pieces zake si kama za 3x3. Ina moja ya katikati kubwa kama unavyoona, alafu huku kando tu vitu tudogo tudogo tenye hata mimi mwenyewe sielewi. Yeye mwenyewe mwenye hizi vitu ndiye ataweza kutuelezea hii ndo nini na yamaanisha nini basi. Haya.
Hii nayo inaitwa the Skewb Cube. Skewb. Yenyewe ni tofauti na hizi zingine, maana haina ule mfumo wa kawaida ya move diagonally, lakini pia ni tricky ukicompare, ukilinganisha na hizi zingine.
Haya, ushasikia basi. Mi jina nishasahau manake nimekwambia mimi ni mpya sana kwa hizi vitu. Nimekuja kujijulia hapa na basi hata wewe nitakufanya ujue kwa sababu mimi sijui, tujue tukiwa wawili. Hapa kuna ingine yenye inakaa kama coffee table. Ukiangalia hapo unawekelea chai juu tu na unakunywa. Hii nayo sijawahi jua. Lakini kidogo hata sijawahi iona, lakini yeye mwenyewe atatuelezea hii ndo nini, yaitwa nini na huwa anaisolve vipi.
Hii nayo inaitwa the Twisty Rubik's Cube. Ni sawia na 3x3 lakini venye tu hapa katikati imekaa kama ingia ndani, lakini colors ni same, moves ni zile zile na 3x3. Hii pia ni rahisi kuitengeneza.
Haya, na hapo tumefika basi, tunaenda moja kwa moja kwa kusolve hizi cubes, kuangalia huwa anafanya nini, kama ni magic kama ni real. Kama ni magic tutajua, kama basi ni reality pia tutajua. Haya, na kama unavyoangalia mimi mwenyewe ndo nimeshika hizi vitu na hizi vitu tutaweza kuziharibu, alafu yeye mwenyewe azitengeneze venye huwa anazitengeneza. Nishaanza kuharibu kwa sababu yeye anaweza haribu alafu aeke venye yeye mwenyewe anaweza rudisha. So ni mimi naharibu, nimpe asolve, na akisha solve basi tujue yeye anajua. Ndio hapo tutajua kama ni magic ama ni real. Kama ni magic ni hapa hapa, kama ni real ni hapa hapa tu. Ninapojaribu, uko na shida nikijaribu?
Hamna tatizo.
Haya, sawa. Naendelea kuharibu sasa. Yeye mwenyewe hapa kama anashtuka ni kama anaona kama, lakini kidogo lazima niharibu tu. Haya, hii nishaharibu basi. Ukiangalia kidogo nimeharibu. White ndo hizo, lakini hata kidogo hii nipeleke hivi. Ukiangalia kila sehemu iko pande yake, kila rangi iko pande yake. Haya, ndo huyo mimi nampa asolve. Haya, unaweza anza sasa.
Naona akiendelea hapa. Tunangoja umalize ama nianze kuhesabia dakika? Haya. Haya, sawa. Haya, ndo hivyo, hii ishakuwa sasa, ashatengeneza ya kwanza na sitaki tuziweke hapa ili usije ukaona kama tutachukua ile ile. Hiyo ndo ya kwanza. Acha tuanze ya pili. Ya pili ni mpe gani? Ni mpe gani? 3x3. Hii ni mimi naharibu, si anaharibu. Kwa hivyo nikiharibu kidogo naona anajaribu kuniangalia ili ajue napeleka vipi, lakini yeye mwenyewe ataweza kujua. Haya, ndio hivyo, unaweza endelea kuharibu alafu solve kwa sababu mimi hii sijui venye inapeleka. Haya. Haribu alafu tengeneze. Haya, ndio hivyo anaendelea. Haya, unaweza anza kusolve sasa. Kumbuka hii ni ya pili, asha solve ya kwanza. Sasa tuone kama atawezana kusolve zote, kama ni huwa anatengeneza ama labda anatengenezwa na mtu mwingine. Anaendelea tu hapa. Naona kidogo anaanza kupanga rangi. Naona rangi nyekundu hapo za fuatana. Naona venye anazifanya kama kidogo ni mtu amepeleka training ya kufanya hizi vitu. Sasa mimi nataka nijifunze basi. Haya, malizia. Ndio hivyo naona karibia kumaliza. Rangi moja hapo naona kidogo. Aha, endelea. Haya, ndio hivyo. Hii ndio ya pili 3x3. Umeita 3x3?
3x3 Rubik's Cube.
Haya, hii nayo nimesikia ikiitwa pyramid, ukiangalia ni kama zile za Egypt, zile zinaitangwa sijui is it historical sites. Hii iko na rangi ya green, kuna blue, kuna orange, lakini kidogo ataweza kutuambia hii venye huwa anafanya na venye huwa anaisolve. Mimi sitamharibia kwa sababu hii hata sijui kuiharibu. Huenda nikaharibu nikazing'oa. Kwa hivyo yeye mwenyewe ni aharibu na atengeneze. Namwangalia kwa ukaribu sana ili asiweze akataa kuharibu. Haya, twende kazi. Sasa tuone kama pyramid itabaki kuwa pyramid ama itakaa tu rectangle. Endelea kuharibu, nitakwambia ushamaliza kuharibu. Haya, hapo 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 tosha sasa. Ushaanza kusolve, sijakwambia usolve, haribu, endelea kuharibu. Haya, ndio hivyo sasa, anza kusolve sasa. Okay. Anazungusha tu hapa, kuzungusha kuzungusha tu. Kama hata yeye mwenyewe ishamchanganya. Haya, ndio hivyo anaendelea tu. Akimaliza yeye mwenyewe atatuambia. Haya, ndio hii basi, nayo asha solve. Naona rangi nyekundu pale ilikuwa imerudi, blue imerudi, green imerudi. Na basi yenye inaitwa orange yenye mimi sielewi kama ni yellow ama ni orange isharudi. Sasa tunaenda na inayofuata. Nayo inayofuata ni kama coffee table kidogo, ina white na ile orange, ina green.
ina red na ina yellow. Sasa nataka hizo color zote azirudishe pale zilikuwa. Na mimi naanza kuiharibu mwenyewe ili tuone kama kidogo atasolve. Ndio hiyo sasa. Huwezi ukajua ni meza ama ndo nini. Naendelea tu. Nitampa nikishamaliza. Na inanichanganya kweli kweli. Haya, ndio hii basi. Nataka uitengeneze irudi jinsi ilivyokuwa. Kama unavyoona zimebaki tatu hapa, vitu zilikuwa saba. Asha solve tatu. Ana solve ya nne. Sasa hivi hapa nina tatu. Hizi tatu ndo atamalizia nazo. Acha kwanza amalizie anafanya tuone kama yeye ni profession ama ni kitu ya kujifunza tu ama ni magic ama reality. Haya. Coffee table ndio ishakuwa coffee table sasa. Ekelea chai ukunywe. Hii ni ya nne, asha solve tatu, sasa hii ni ya nne. Tunaenda ya tano. Kuna ingine hapa, ukiangalia tumebaki na vitu mbili zenye mimi sijui majina. Tusha solve vitu tano sio sita. Kwa hivyo sasa hivi ni mbili ili zifike saba, zilikuwa saba. Kwa hivyo sitaki kumpea hii gurudumu, ataisolve mwisho. Tunaanza na hii ingine yenye mimi ina rangi ya white, ina green, ina red, ina orange na ina blue. Sasa ndiye mwenyewe ataweza kuisolve, atuambie hii ndo nini na basi apate suluhu, kwa sababu mimi nataka kuiturn mara mbili tu hivi na yeye hapo pengine ataweza kuendelea. Haya, ndio hivyo basi. Nataka uendelee kuiharibu hadi nikwambie imeharibika, alafu uanze kusolve sasa. Endelea kuiharibu. Endelea kuharibu. Haya, ndio hivyo, unaweza anza sasa. Anza kusolve sasa. Kijana mdogo lakini kufanya mambo. Sasa hizi ndio nini sasa? Haya, endelea. Kama nilivyokuambia, ukimaliza utaweza kutuambia hizi vitu ulifunzwa na nani? Tuone kama sisi pia tuna akili ya kufunzwa. Kama hatuna tutakubali. Huenda ikawa ni talanta na hatujui. Nazipeleka kwa screen kidogo ionekane. Haya, ona kijana anaendelea na kumalizia malizia hapa. Kala kidogo za machi akiharibu. Sijui ni venye huwa anajua kusolve ama anataka kuiharibu tena. Haya. Ukiangalia kidogo ndio inaendelea na kwenda, lakini kuna ingine alisolve muda mwingi kuliko hii. Haya, ndio hivyo. Hii nayo ashamaliza, tukabaki na moja. Huyu kijana tukimaliza tuniambia kama ni talanta, ni maji, kama labda ameweza kufunzwa, mimi sijui. Haya, tunaingia hii ingine hapa inakaa kama gurudumu, yani taya ya gari sasa. Hii ndio tunaanza nayo na hii ni mimi nitaiharibu mwenyewe manake sioni kama itanisumbua kuharibu. Ukiangalia kidogo hapa rangi si kama za kitambo hapa. Alafu sasa nimharibie aweze kutengeneza sasa. Nikishamaliza kuharibu nitampa. Ukiona nikienda vibaya unaniambia nisije nikaharibu ikatae kurudi kwake. Haya, ndio hiyo basi. Si taya tena, ukiangalia haiendi, si kusimama. Haya, una solve sasa tukiangalia sisi wote.
Ingekuwa talanta sijui ingekuwa na watu wangapi. Haya. Naendelea tu kumalizia malizia kusolve. Naanza kurudi kwake njia yake kama ilivyokuwa. Anaendelea tu. Ukishamaliza hapo, mtazamaji atakutafutia jina. Kama ni talanta, ikuwe talanta. Basi kama ni magic, kwa ni kama utakuwa magic boy sasa, kwa sababu hujakuwa mzee bado. Haya. Malizia malizia tu. Haya, gurudumu isharudi kwake basi. Ukiangalia inatembea tu. Huyu kijana ataanza kutuambia alifunzwa na nani hii kitu, labda aliweza kujifunza, lakini kujifunza hapo atakuwa ametudanganya. Kama ni talanta tuambie ni talanta. Kwa hivyo hapa nimekuwa na hii ni ya kwanza ikiwa solved, hii ni ya pili, hii ikakuwa ya tatu. Tulikuwa na wewe mtazamaji tukianza, kwa hivyo unajua zilikuwa saba. Hii ni ya nne. Hapa tuna ya tano, tuna ya sita ambayo ni pyramid inaweza kaa hapo juu. Alafu tuna ya saba ambayo ni 3 by 3. Sasa zimekuwa hivyo zote. Hizo ni saba. Ukiangalia vizuri utaona ni jinsi zilivyokuwa tukianza. Kumbuka tuliziharibu na tukaweza kutengeneza tena. Si ati tukaweza, yeye akaweza, maanake mimi sijui. Sasa ataweza kutuelezea kwa kifupi hizi vitu aliweza kufunzwa na nani, kwa njia ipi na alichukua muda upi basi kujua. Haya, zote zikiwa zimetengenezwa hapa ukiangalia ni saba. Kwa hivyo nataka kijana wetu mwenye amezitengeneza, hata wewe mwenyewe mtazamaji hukuwa na uwezo wa kutengeneza, ulikuwa tu na uwezo wa kutazama utengenezewe ili uone. Sasa hapa nataka tuambie hizi vitu aliweza kujua vipi. Kama labda hapa na nyanya huko nyumbani atatuambia, kama ni magic boy atatuambia, kama ni kitu alizaliwa nayo atatuambia. Pia talanta tutakubali. Lakini mimi kwa talanta kidogo nitakataa kwa sababu ukiangalia hizi ni rangi na rangi kuzitengeneza zikiwa zinafanana si kitu rahisi. Kwa hivyo talanta hapo mimi nishakataa. Kwa hivyo kijana wetu, ni tueleze hizi vitu ulijua kuzitengeneza aje, ulijua kuanzia gani na nini huwa inakupa motisha ya kuendelea kuzitengeneza. Haya. Kazi kwako sasa.
Cube ya kwanza kujua ilikuwa hii 3x3 Rubik's Cube. Nilijua nikiwa form 3. Hii mwenyewe nilijifunza hadi the second layer hapa katikati. Hapa kumalizia ndo nikafanya kufunza. Hizi zingine toka nizinunue, nikinunua sikuwa najua jinsi ya kuzisolve. Sasa zingine move zake nilikuwa naangalia from the internet, zingine nauliza marafiki zangu wenye kidogo pia wanazijua, lakini so wengi wako familiar na hizi mbili. Sasa hizi zenye zabaki hizi tano, kama kuna hii hizi hii whether learn from the internet, either websites ama kutoka YouTube. Kuna watu kule wanaweza kufunza, waangalia tu moves. Ni vigumu kushika, lakini ukiwa consistent utaelewa. Alafu wewe mwenyewe kama wazipenda itakuwa tu rahisi kuelewa hizo moves, na mwisho utaweza fanikiwa kuzisolve.
Hebu na nikuulize swali lingine, isipokuwa sasa ile formula umetumia kuzisolve ile refu, unaenda tunahesabu dakika kama mbili tatu hivi, yaani dakika zinaenda. Nataka nikuulize kama kuna njia nyingine labda mtu anaweza tumia ndogo, yani ile shortcut, unapata answer, suluhisho haraka haraka. Kama ni rangi kama hii, kama ni blue unaileta na red zinakuwa pale pamoja, lakini utumie wakati mwingi kama ulivyotumia. Kuna njia nyingine labda wewe unatumia ama unatumia njia moja tu?
Njia za kupanga ni nyingi, lakini sasa kutegemea yenye umezoea. Kama umezoea njia ndefu itabidi umetumia tu hiyo njia ndefu. Lakini sasa unaweza pata watu wengine wanajua kutengeneza kwa haraka, wengine mikono yao kidogo ya iko fast.
Ah.
Sasa kutategemea nawe kama ukizoea tu itawa tu ni rahisi kutengeneza.
Haya, sawa sawa.
Lakini njia ni tofauti tofauti.
Haya, wewe mwenyewe huu unajua kutengeneza kwa njia moja ama labda una njia zaidi ya mbili ya kutengeneza hizi vitu? Maanake mimi nilivyoangalia ni kama kidogo wapeleka haraka haraka wazungusha hivi, ni kama yani kama ni kitu wewe mwenyewe umekuwa ukifanya ukiwa mdogo, unajua njia ngapi za kusolve? Kwa mfano tuseme kama ni hii 3 by 3, umeita 3 by 3 Rubik's Cube.
Rubik's Cube.
Kama ni hii unajua njia ngapi ya kuzitengeneza, yani Kama hii kwa sasa upate suluhisho yake.
Hii ndio kila watu wengi wanaijua, lakini mimi kwangu najua four ways za kuweza kuitengeza.
Njia nne.
Njia nne. Ila sasa nikianza either nitumie from the beginning nitumie color yellow ama white. Kama so hizo nitumie red ama orange.
Haya.
Lakini the most convenient ni ya white and yellow.
Haya, mtazamaji wewe mwenyewe anajionea hapa kijana mwenye nataka kumuita Magic Boy akiendelea kutuonyesha jinsi ya kusolve hizi vitu. Na nikikuuliza swali lingine, uliwezaje sasa kuja kujua hizi vitu zote? Na kama nilivyokuuliza hapo mwanzo, hapa umechukua muda upi sasa kufikia hapo? Kuna zingine unajua kusolve na huna hapa, ama hizi ndio unajua kusolve peke yake?
Kuna zingine najua kuzisolve lakini bado sijapata kuzinunua maana ni vigumu kuzipata kwa market, lakini nikifanikiwa kuzipata maybe itaweza wakati mwingine naweza kuonyesha venye huwa natengeza, ni venye kwa sasa hivi sina, lakini nazijua.
Wewe mwenyewe ulipoanza kuzisolve, unafikiri kama ilikuwa talanta ama ni wewe uliamka tu ukakuwa interested in, yani ukaanza kuzisolve solve tu? Ilikuwa labda ulikuwa na hiyo interest, yani hiyo kitu inaitangwa yani self build huko ndani, ukaanza kusolve. Ulifanya nini?
Sidhani ni talanta maana si talanta, maana kama ingekuwa talanta huwa ni kipawa kutoka kwa Mungu. Nadhani ni vile tu nilikuwa na hamu, nilikuwa tu nataka kuzitengeza mwenyewe, maana kama kupisha wakati, kuonyesha marafiki zangu hivyo tu, siwezi sema ni talanta, ni kitu cha kujiburudisha,
Kujibamba tu yani.
Kujibamba ndio hivyo.
Wewe mwenyewe huwa unatafuta pesa nazo ama umeziweka tu kwa nyumba hivi zikae hapo ukiwa unaziangalia hapo ukisolve solve? Unatafuta pesa ama umeamua tu ni mimi nitakuwa najionyesha? Kwa sababu hata sasa najua mtazamaji ananitazama anasema ningepata mtu kama huyu ajisolve nikimwangalia anaweza furahia labda, ama labda kuna ile yani pesa fulani kiwango fulani anaweza toa aonyeshe kuzisolve. Wewe unafanya nini? Ni wewe unajisolvia tu unaweka kwa nyumba?
Hizi huwa tu nazisolve kupitia wakati, sometimes naonyesha marafiki zangu kule shuleni. Hivyo tu sijaifikiria kama inaweza kuwa source of income. Ni hivyo tu, sijaifikiria.
Hujaifikiria? Na basi hiyo ndio sababu basi unaziweka kwa nyumba, manake hujaifikiria. Hii kitu ukitoka nayo nje na uende uisolve labda kwa barabara ama mahali pengine, utaona labda umelipwa pesa. Kwa sababu kuna watu wengine wanafanya sarakasi huko na wanalipwa. Na nikiangalia naona hii ni creativity yako, manake kusolve hii kitu ifike hapo si kila mtu anaweza. Na ukianza kuonyesha labda kuna mtu ameboeka mahali, ataweza kuangalia na abambike tu. Kwa hivyo kama ili sasa ingekuwa ni mimi ama labda ingekuwa najua, hata labda naweza acha kazi yangu niende kazi sifanyange. Sasa wewe huna kazi lakini umekaa chini tu hivyo. Pesa unayo mkononi. Ni venye tu wewe hutaki kuichukua. Na swali lingine inayofuata. Ulivyokuwa unaanza kuzisolve sasa, ni mtu alikupa hiyo motisha ya kuanza, yani uliipata wapi? Ni kwa duka, ni mtu alikupea, ama labda ulifikiria ama ukaota? Unajua kuna watu wote labda una miungu yako si hatujui. Ulifanya nini ili uanze hii kitu sasa?
Sikuota. Kwa mara ya kwanza kuona kitu kama hichi nilikuwa na rafiki yangu, nikashangaa ni vipi akanipa, mimi nikawa siwezi kukipanga. Sasa hicho ndio kilikuwa kitu cha kwanza kilifanya nini nitake kuja kuzipanga.
Sasa hiyo ikakuwa challenge sasa.
After hizo nikaanza kununua cube zingine ndo niwe nazipanga hivyo tu. Nilianza tu hivyo pole pole, alafu nikaendelea tu kuzijua.
Haya, nimeshukuru sana kwa muda wako. Watu wengi wameweza kujua, lakini labda kuna mtu mwenye anaweza taka kujua kusolve hizi vitu, yeye mwenyewe ataweza kukufikia. Na kama nilivyokuambia, wewe tafuta jinsi ya kutafuta pesa, maana hii kitu sasa ukaa chini usolve hii kitu yote, huo ni wakati labda au unaenda. Na ukiwa na watu hapo karibu unaweza wafunza ama labda waangalie wakulipe pesa. Kwa hivyo sasa hali ni ya kwako, uangalie jinsi utakavyofanya. Kama ni pesa zataka, utakuwa unaenda tu kwa barabara, hata sisi tunaweza kusaidia sisi kama watangazaji. Kwa hivyo sasa ni kwako sasa. Hata tunaweza kuita siku moja utuonyeshe jinsi ya kutengeneza hizi vitu na labda ulipwe, hujui sasa pesa yako itatoka wapi. Ni vizuri ujaribu kila pahali. Nimeshukuru sana, asante sana. Wakumbushe jina yako kwanza alafu kabla mjamaliza.
Kumalizia jina ni Kariuki Francis, watu wengi wanajua kama Focus.
Haya, nimekushukuru sana kwa wakati wako.
Asante.
Haya.